Kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Acha niwaulize swali. Wangapi kati yenu mna shughuli nyingi mno? Unajua nini? Siku hizi si lazima niinue mkono wangu. Na unajua, huduma sasa ni kubwa kushinda wakati wowote mwingine na inaendelea kukua kila siku. Nami nafanya kazi kidogo sasa kuliko wakati wowote mwingine kwa sababu natumia hekima wala si bidii tu. Amen. Sisi sote tunajua hadithi ya Mariamu na Martha. Martha alikuwa anafanya kazi, naye Mariamu nina uhakika alikuwa pia anafanya kazi mpaka wakati Yesu alipoingia, kisha mara moja akaketi chini miguuni pake kwa sababu alikuwa na nafasi ambayo hakutaka impite. Na sijui ni wangapi kati yenu mko kama nilivyokuwa mimi, yani unapenda kufanya kazi kiasi kwamba unapitwa na mambo muhimu zaidi ya maisha. Kwa mfano, ni wangapi kati yenu mna shughuli nyingi sana kiasi kwamba watoto wenu wamekuwa watu wazima lakini hata hamwajui vizuri? Unajua, ukishakuwa mzee na uwe huna uhusiano wowote na watoto wako, hutakuwa na furaha. Na uhusiano huanzi tu kwa ghafla kwa sababu eti wewe ni mzazi. Ni sharti ukuze mahusiano yako na watu wengine, na kukuza mahusiano na watu huhitaji kitu kimoja, na kitu hicho ni muda. Uhusiano hauwezi kujengwa kutokana na kile unachowafanyia watoto wako au kile unachowanunulia. Uhusiano huhitaji muda ili ukuzwe. Kuwa na muda na watoto wako. Je, uko katika ndoa na mtu ambaye hata humjui vizuri? Haya basi, sijui mambo yanaweza kufikia wapi. Je, wewe hupata nafasi ya kucheka katika maisha yako ya kila siku? Unahitaji kufanya hivyo. Kucheka ni njia nzuri sana ya kuondoa usongo. Yamkini hata ni bora zaidi kuliko dawa yoyote unayoweza kutumia. Je, una upweke kwa sababu hukuwahi kuchukua muda wa kukuza mahusiano yote mazuri? Je, unatamani ungelikuwa karibu zaidi na Mungu lakini hukuchukua muda wa kusoma neno lake au kuwa na muda naye? Je, wewe huhisi mgonjwa au umechoka kila wakati, lakini ukweli ni kwamba huwa huchukui muda wa kulala au kufanya mazoezi au kupumzika au kucheka au kucheza? Basi unajua nini? Hicho si kitu ambacho Mungu atakuondolea kimiujiza. Atakupatia hekima na atakupatia neema na atakusaidia kufanya mabadiliko unayohitaji kufanya maishani mwako. Niliwaambia jana usiku kwamba mimi karibu mwili wangu usambaratike kabisa. Nilifanya kazi sana na nikajisababishia ugonjwa angalau mara tatu katika vipindi tofauti maishani mwangu, na unapojipata umekuwa mgonjwa kiasi hicho, huwezi kupona kwa kuchukua likizo ya wiki mbili. Wakati mwingine naweza kuchukua muda mrefu sana kutoka katika hali hiyo, na nafurahi kusema kwamba sasa nahisi vizuri zaidi yamkini kushinda wakati wowote katika maisha yangu yote. Lakini si tu kwa sababu niliomba na Mungu akanitoa katika hali hiyo. Ilinibidi nifanye mabadiliko makubwa sana. Na niliwaambia jana usiku kwamba kitu cha kwanza nilichofanya ni kwamba nilianza kutathmini maisha yangu yote ili nijue ni vitu gani vilikuwa vinaondoa amani yangu. Ni vitu gani ambavyo shetani alikuwa anatumia kuondoa amani yangu. Kwa mfano, kimoja kilikuwa ni kuwa na haraka. Tabia zangu zinakuwa si nzuri. Huwa sidhihirishi matunda ya Roho ninapokuwa na haraka. Inasemekana huwezi kujua una tunda la aina gani mpaka ulifinye. Basi acha niwaambie, hakuna kitu cha kufadhaisha kama kule kufinywa kwa ajili ya haraka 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 haraka. Kwa hivyo hatupaswi kuwa na haraka. Tunaweza kuachana na vitu vingine au tujitayarishe vizuri zaidi kabla ya kutekeleza shughuli zetu. Kimoja chapo cha vitu ambavyo daima mimi hufanya sasa ni ikiwa najua kwamba sitakuwa na muda wa kutosha asubuhi, kwa mfano ikiwa itanibidi niondoke nyumbani mapema, nitaamua usiku huo kile nitakachovaa na nikitoe kabatini Na niweke tayari shanga zitakazoambatana na nguo hiyo, na niwe tayari ili isinibidi nianze kufikiria kile nitakachovaa. Amen. Na kuna vitu vingine pia ambavyo unaweza kufanya. Tayarisha watoto wako chakula cha kubeba usiku, au waambie wajitayarishie wenyewe. Kuna vitu vingi unavyoweza kufanya. Waefeso 5:15 na 16 ni vifungu viwili ninavyopenda zaidi katika Biblia. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalia maisha yako kwa makini. Utakapoondoka hapa, chukua tu dakika 15 au 30 leo alasiri, nenda mahali ambapo utakuwa peke yako na utafakari kuhusu maisha yako. Unaweza kufanya ukaguzi mdogo wa maisha. Usije tu hapa na uketi chini na unitazame tu na usikilize kile ninachosema. Chukua hatua. Nenda nyumbani na ufanye ukaguzi mdogo wa maisha yako na ufikirie, je, nimeridhika na maisha yangu? Je, naamini kwamba kile ninachofanya na maisha yangu ni kile ambacho Mungu anataka nifanye? Je, naishi maisha ambayo siwezi kuyadumisha? Ni jambo la kushangaza kujua kwamba ni watu wengi husema, najua siwezi kuendelea kuishi hivi milele. Haya basi, mbona usiamue kufanya mabadiliko sasa hivi? Mbona usiamue sasa hivi kwamba unahitaji kuwekeza katika maisha yako binafsi? Sasa ndiyo wakati wa kujitenga na mambo yote ambayo hayazai matunda maishani mwako. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, wenye busara na wanaotumia akili zao, mkiukomboa wakati, mkitumia muda wenu vizuri, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kama nilivyosema, huduma yangu sasa ni kubwa kuliko wakati wowote mwingine. Tunapeperusha vipindi vyetu katika theluthi mbili ya dunia katika lugha 83. Sitaki kuzungumzia hayo yote, lakini tunapata nafasi nyingi sana nzuri, na nafanya kazi kwa hekima, si kwa bidii tu. Nimewapa watu wengi nafasi ya kunisaidia, na huwa hawafanyi kila kitu jinsi ningependa wafanye. Lakini ni ipi bora? Kuacha waniondolee usongo mwingi maishani mwangu, hata kama wakati mwingine huenda sipendi kile wanachofanya, au niseme nitafanya kila kitu mimi mwenyewe, ila kila kitu kifanyike jinsi ninavyotaka. Siku hizi wanapumzika mara kwa mara. Huwa sifanyi tu kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii, kwa sababu najua hatimaye niligundua nini, haijalishi nitafanya kazi kwa bidii kiasi gani, daima kutakuwa na kazi za kufanya. Kuna yote amefikia mahali hapo. Haijalishi nitafanya kazi kwa bidii kiasi gani, daima kutakuwa na kazi za kufanya. Kwa hivyo ni bora nijifunze kwamba si lazima nifanye kazi kila wakati, kwa sababu Mungu hakutufanyia kile alichotufanyia katika Kristo. Nataka mnisikilize. Mungu hakutufanyia kile alichotufanyia katika Kristo na akatupatia maisha ambayo ametupatia ili tuwe tunafanya kazi kila wakati. Baadhi yenu yamkini mnahitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini unajua daima kuna uwezekano wa kutia bidii au kupumzika kupita kiasi. Njia tano za kuondoa usongo. Jifunze jinsi ya kupuuza mambo. Sisi sote tunaweza kujifunza leo jinsi ya kupuuza mambo. Mtoto wangu wa kiume alininunulia birika jipya la kahawa ambayo inafanya kila kitu, ila tu haiwezi kujiweka mahali ambapo kahawa inatoka. Haiwezi kufanya hivyo. Na pia haiwezi kujiwekea kichungi. Kuna kichungi ambacho unaweza kuweka kwenye birika hiyo na uiache hapo, lakini mimi sipendi aina hiyo. Kwa hivyo ukitumia kichungi cha karatasi ni sharti ukiweka kwenye birika hiyo, lakini inaweza kukusagia kahawa, inafanya kila kitu. Basi hivi majuzi nitengeneza kahawa, lakini sijui ilikuwaje sikuweka birika hilo vizuri chini ya bomba la kumimina kahawa ikiwa tayari. Na niliondoka na nikaenda mahali pengine, na birika hilo ni kubwa sana, na basi niliporudi nilipata mambo yamekuwa, na sikuwa na muda wa kutosha asubuhi hiyo wa kupangusa mahali hapo. Niliangalia kahawa hiyo na kusema ukweli, sikuhisi kukerwa hata kidogo. Nilifanya tu. Hiyo ni kupuuza mambo. Amen. Sasa nilipangusa mahali hapo. Sikufurahia jambo hilo, lakini nimepoteza muda mwingi maishani mwangu katika hasira kali. Kuna yote anaelewa hasira kali ya mwanamke ni nini? Sawa.
Yaani kushikwa na hasira kali kwa ajili ya mambo ambayo siwezi kuidhibiti. Usijaribu kudhibiti mambo ambayo huwezi kuyadhibiti. Binti yangu mara nyingi husema, basi imekuwa hivyo. Na kwa kawaida akisema hivyo yeye hufanya. Hii itawasaidia. Jamani, hebu tufanye mazoezi. Mnaonekana maridadi sana. Ndio. Devu huifanya kwa njia tofauti. Yeye husema, hiyo haijanishtua. Yeye daima husema ikiwa kitu hakiwezi kukushtua basi hakiwezi kukufadhaisha. Lakini unaona, hata anaposema hivyo huwa anaonyesha ishara ya mwili. Hiyo haijanishtua. Hiyo ni kupuuza mambo. Ni kama kusema hali hiyo haitanifadhaisha. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hujali, bali inamaanisha kwamba unamtwika Mungu fadhaa zako. Na unajua nini? Mungu hawezi na hata tushughulikia mpaka tutakapomtwika fadhaa zetu. Nitwikeni fadhaa zenu na matatizo yenu yote mara moja, kwa maana nawajali. Kitu cha pili unachopaswa kufanya ni kufanya kile ambacho unakijua vizuri. Njia tano za kuondoa usongo. Jifunze jinsi ya kupuuza mambo. Kitu cha pili, fanya kile unachojua kufanya vizuri. Sasa hiyo haimaanishi kwamba usifanye kitu chochote ambacho ni kigumu kufanya, bali inamaanisha utambue mipaka yako na uiheshimu. Hiyo ni kusema acha kujaribu kufanya vitu ambavyo hujui kuvifanya. Amen. Huwezi kuamini mashaka yanayoweza kutokea kama ningelienda nyumbani na nijaribu kushona nguo au nijaribu kuoka keki maridadi kweli. Miaka kadhaa iliyopita nilishikwa na msukumo fulani na nikafikiria, sawa, acha nifanye mambo ya kawaida. Wakati mwingine huwa nahisi hivyo wakati nimefanya mikutano mingi au nimefanya kitu fulani mfululizo, unajua, na hiyo ni ishara kwamba hata mimi sipaswi kuwa katika mazingira ya kiroho kila wakati, nahitaji pia kuwa katika mazingira ya kawaida. Basi ninapokuwa hivyo, nikihisi kuchoka sana na nihisi nimefanya mambo ya kiroho kupita kiasi, basi wakati mwingine huwa nataka kufanya mambo ya kinyumbani, na hilo ni jambo la kuchekesha kwa sababu hiyo si kawaida kwangu. Basi nilinunua vitabu vya upishi na nikaenda kununua, hata hutataka kujua nilitumia pesa ngapi kununua viungo vya mapishi. Nilinunua viungo vya aina yote ambavyo unaweza kufikiria. Na binti yangu aliniuliza, unaenda kufanya nini na vitu hivyo vyote? Nataka kwenda kupika. Itakuwa vizuri kwangu kupika. Nitafurahia kupika. Itakuwa vizuri. Basi niliamua kwamba nitapika samaki aitwaye tuna kwenye maziga, kwa sababu tulikuwa tunapenda sana tuna ya maziga. Na ni rahisi sana kutayarisha. Unajua, ni tambi, supu, tuna na chizi. Si ngumu kutayarisha, lakini kwa sababu moja au nyingine ilitokea kama gundi. Nakwambia ilikuwa mbaya. Basi unajua nini? Viungo nilivyonunua bado viko kwenye shubaka. Na nimerudi kwenye vitu ambavyo ninajua kuvifanya vizuri, kwa sababu najua kazi hii. Nahitaji kupumzika wakati mwingine, lakini hapa ndipo nahisi niko sawa. Sina wasiwasi wowote nikiwa hapa juu, huwa hamtii wasiwasi. Hapa niko sawa kabisa. Lakini naweza kuwa na usongo kama ningelikuwa naoka keki au najaribu kumshonea Dave kaptula au kitu kama hicho. Hiyo inaweza kuwa shida tupu. Basi endelea kufanya vitu ambavyo unavijua vizuri na usifikirie kwamba unahitaji kujilinganisha na watu wengine. Jamani, kufikiria kwamba ni lazima tufanye kile ambacho watu wengine wanafanya hututia usongo mno. Na acha niwaambie kitu, haijalishi mtu mwingine anafanya nini, ikiwa anakifurahia atafikiria kwamba dunia nzima inapaswa kufanya kitu hicho. Na usipokataa kushawishiwa na watu wengine, utajipata unaishi maisha yako ukifanya mambo usiyopenda na unayodharau, kisha utahisi vibaya kwa sababu huwezi kufanya mambo hayo vizuri, ilhali hata hupaswi kuwa unayafanya. Amen. Kitu cha tatu, ondoa vitu vyote visivyozaa matunda katika ratiba yako ya kila siku.
Hii itakuhitaji utumie nusu saa nyingine ukifanya ukaguzi wa maisha yako. Ondoa vitu vyote visivyozaa matunda katika ratiba yako kila siku. Je, uko katika kamati ambayo haifanyi lolote ila kubishana tu na wala haifanyi maamuzi yoyote? Bwana atusaidie. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa katika kamati moja ya kanisa na ilikuwa ni kubishana tu na kujadiliana kuhusu rangi itakayopakwa kwenye mlango wa mbele. Upuzi mtupu. Je, wewe hutumia muda gani ukisengenya watu wengine au ukisikiliza masengenyo? Wewe hutumia muda gani ukisikiliza watu wengine wakilalamika kuhusu matatizo yao ambayo hawako tayari kufanya lolote juu yake? Hawataki msaada wako. Hawataki wape suluhu yako. Hata kama ungeliwapa suluhu, bado hawangelitumia. Wewe hutumia muda gani ukitazama vipindi vya kipumbavu mno kwenye runinga? Au pengine ukipitia pitia stesheni za runinga kwa saa 2 bila kutazama kitu chochote? Sasa unajua, najua baadhi yenu yamkini mnapenda sana vipindi vya matukio halisia katika runinga. Mimi sivipendi, nina uhalisia wa kutosha maishani. Asante. Ninapotazama runinga nataka kuona mambo ya uongo, matukio ya uongo. Nataka kutazama kitu ambacho hakina uhusiano na dunia hii. Sitaki kutazama watu wa familia fulani wakipigana hata karibu kuuana. Ilinichukua miaka 40 kuondoka katika hali kama hizo. Mbona nishuhudie tena matukio kama hayo? Cha nne, hebu mgeukie mtu aliyeketi karibu nawe na umwambie hutapenda kitu hiki cha nne. Nataka tu mjue mapema kwamba hamtapenda kitu hiki, kwa sababu kitu cha nne ambacho unaweza kufanya kupunguza usongo ni mazoezi. Mazoezi ni mojawapo ya vitu bora zaidi vya kupunguza usongo katika dunia nzima. Sasa sikilizeni, kuna homoni mwilini mwetu zinazoitwa endofini, na ni homoni za kutuletea hisia nzuri, na huwa zinaongezeka tunapofanya mazoezi. Endofini hutupatia hisia za furaha na zinapunguza wasiwasi. Mazoezi hukufanya uweze kulala vizuri zaidi, na hiyo hupunguza usongo. Ukifanya mazoezi sana mpaka utokwe na jasho, hiyo huondoa sumu kutoka katika mwili wako. Inaweza kupunguza shinikizo la damu, kasi ya moyo wako ukiwa unapumzika na kolesteroli, na pia hukupatia hisia nzuri. Nilianza kufanya mazoezi katika ukumbi wa mazoezi miaka 10 iliyopita. Sasa nafanya mazoezi nyumbani. Tuna mkufunzi na huwa tunafanya mazoezi watu watano nyumbani. Watoto wetu wawili, Dave, mimi na mkaza mwanangu. Lakini hivi majuzi nilianza kutembea na sasa pamoja na mazoezi yangu ya nyumbani huwa natembea maili 4 kila siku. Sasa sikilizeni. Kiwango changu cha kolesteroli kiko chini zaidi yamkini katika miaka 15. Na nawaambia tu ukweli, na si kwamba najaribu kuwashinikiza mfanye kile ninachofanya, lakini ndio ninawashinikiza. Kwa hivyo ukweli ni kwamba najaribu kuwashinikiza, lakini acha niwaambie tu ukweli. Hebu niangalieni, nitawaambia kitu. Siwezi kuamini nguvu ambayo nimepata kupitia mazoezi ya kutembea. Huwa nashangazwa sana na kiwango cha nguvu ambazo nimepata kupitia kutembea, na si rahisi. Huwa napanda milima na hiyo si rahisi, lakini naifurahia. Nataka kuambia tu mfanye kile mnachotaka na ushauri wangu. Mimi ni mwalimu wenu, kwa hivyo nitawaambia kile ambacho naamini kitawasaidia. Kuna usongo mwingi sana duniani leo.
Na usongo mwingi zaidi utatukabili wakati huu kuliko wakati wote mwingine katika historia. Ukifikiria tu vifaa vyote vidogo vidogo ambavyo ni lazima tuvibebe kila mahali. Unajua hata hatuwezi kwenda chooni bila simu zetu za mikononi. Jamani, kuna yote kati na mai kurudi chumbani kuchukua simu ili uingie nayo chooni usije ukapigiwa simu na ukose kuipokea. Basi mimi wanafanya hivyo. Na dunia haitabadilika. Itazidi kutulazimisha kufanya mambo mengi na mengi na mengi na mengi. Na mojawapo ya njia unaweza kutumia kujisaidia ni kufanya mazoezi mara kwa mara. Basi nimewapa ushauri. Fanya kile utakalo na ushauri huo. Na kitu cha tano, chukua muda wa kupumzika na kufanya vitu vinavyokufurahisha. Chukua muda wa kufanya vitu vinavyokufurahisha. Enda mahali pa kujivinjari, hata kama ni kwa dakika 10 tu. Nenda ujivinjari. Ikiwa wewe ufurahia kikombe cha kahawa alasiri, basi keti chini, achana na shughuli zako za kila siku, nenda mahali palipotulia na ufurahie kahawa yako. Ikiwa wewe ufurahia kutengeneza kucha za miguu, basi tenga muda wa kufanya hivyo mara moja kila mwezi. Nenda mbali na watu wote na utengenezewe kucha zako. Jamani, sasa unastahili kufanyiwa hivyo hata kama itakugharimu dola 30 au 35. Tazama vitu vilivyo maridadi. Nenda nje na uchukue muda wa kutazama kitu maridadi. Pumua na upumzike kwa makusudi. Sasa nataka tu niwapatie taarifa hizi kidogo, kisha nitatumia dakika zingine kadhaa na hatimaye nitatamatisha. Leo tuna tatizo la kuchagua kimoja kati ya vitu vingi mno. Kimoja chapo cha vitu ambavyo hutusababishia usongo mwingi mno ni kwamba kuna aina nyingi sana za vitu kiasi kwamba watu wanashindwa watachagua nini. Katika maduka ya chakula kuna bidhaa 48,750. Katika duka la kawaida la chakula kuna bidhaa 48,750. Kuna aina 228 za nafaka, aina 67 ya shairi na vyakula vilivyotengenezwa kwa shairi, aina 57 za granola na muesli. Kuna aina 29 za chokoleti ya M&M. Niliona tangazo moja katika runinga jana usiku. Mwanamke mmoja alimtuma mume wake kununua mkebe wa maharagwe. Mmeliona tangazo hilo? Aina 17 za maharagwe yale yale. Maharagwe yaliyookwa, yaliyookwa na kutiwa sosi, yaliyookwa na kutiwa nyama ya nguruwe, yaliyookwa bila nyama ya nguruwe. Unajua ni leo nina nguo nyingi kuliko wakati wowote mwingine maishani mwangu. Nawezaje kusimama ndani ya kabati langu na nishindwe nitavaa nini? Nilipokuwa teenager sikuwa na tatizo, kabati langu lilikuwa kubwa kiasi hiki, lakini kulikuwa na nguo 8 tu humo ndani. Jumatatu ilikuwa ni nguo ya manjano, Jumanne samawati, Jumatano kijani kibichi, Alhamisi rangi nyingine. Sikuwa na shida ya kuchagua viatu vya kuvaa, nilikuwa na pea mbili. Sikuwa na shida yote kuchagua kile nitakachotazama kwenye runinga tulipokuwa na stesheni 3 peke yake. Lakini sasa kwa vile tuna 500, siwezi kupata kitu cha kutazama. Lakini sikilizeni, kuwa na vitu vingi sana vya kuchagua. Unaweza kupunguza usongo mwingi mno maishani mwako ukianza kufanya maamuzi. Baadhi yenu mna maamuzi kadhaa mnayohitaji kufanya na mnajitia katika mashaka makubwa kwa vile mnaamua kisha mnarudi nyuma, kuamua na kurudi nyuma, kuamua na kurudi nyuma, kuamua na kurudi nyuma. Je, kama hiyo si sauti ya Mungu? Je, kama si sauti ya Mungu? Je, kama si sauti ya Mungu? Unajua nini? Nitakwambia kile Mungu aliniambia miaka mingi iliyopita, ukinikosa mimi nitakupata. Jamani, Mungu apewe sifa.